So this phrase, "it is finished," what does it really mean to me and you? It depends. Ina maana tofauti unapoangalia hili neno imekwisha. Kila mtu ana namna yake ambayo anaweza kutafsiri, lakini hebu nikushirikishe chache. He meant there was nothing else to do. That meant that God has already paid for us for everything. But sometimes the devil deceives us and we find that it is as if there are some things in our life we have to struggle. But if we know the reality of this, that we don't have to struggle in life. And I remember when Jesus said to his disciples one day, "Nilipowatuma mlipungukiwa na kitu? Did you lack anything?" Wakasema hapana. So whenever we are sent by Jesus, whenever something we do is initiated by Jesus himself, he will provide for it. The challenge is that sometimes we do things before the right time or we are late sometimes. But if we go kama tunatembea na wingu, as that Shekinah glory, when it stops, you stop, and when it moves, you move with it in a pace, its pace. If it is slow, if it is increase the speed, then you increase the speed. So we see here that he paid it all totally, completely. Nothing is left. So we have to understand that. But also, it means that God's work to redeem mankind was finished. We remember that we were sold to the devil, so the devil was legally possessing us. So there was no way to help us kwa sababu alikuwa anatushikilia kisheria kabisa, na kama anatushikilia kisheria, lazima sheria itumike katika kumkomboa mtu. Even if maybe you are prosecuted maybe by someone and then you accept Jesus, you become born again, that alone will not wipe it. Haitaweza kwa sababu wewe umeokoka sasa, ulikuwa na kesi mahakamani kwamba basi itafutika yenyewe, maana mimi nimeokoka. Bado utatafutwa, lazima ufuate the protocols za kusababisha ifutwe. So that's why God had to do it the right way. Tumeuzwa kisheria, tumeuzwa, anatumiliki kisheria, ana hati ya kutumiliki ambayo Adamu amefanya kwa free will kabisa. Kwa hiyo kwa maana hiyo huwezi tu kwenda wewe kwa mtu aliyeuziwa shamba lako lile ulimpa fulani akauziwa, alafu wewe umwambie tu nalichukua. Inabidi ulilipie, ulikomboe. So redemption is how it happens, kwamba inabidi ulikomboe. Kwa hiyo lazima ulilipia, kwa sababu yule analimiliki kisheria, ingawa lilikuwa la kwako, huyu uliyempa akamuuzia kisheria, kwa huwezi kulichukua tu kirahisi rahisi. Na that's why God's work Jesus did on the cross was to redeem mankind. The man would no longer be put to death by the law, kwamba hakuna tena sheria ya kusema kwamba huyu mtu sasa atamilikiwa. Kwa hiyo tunapotambua hili linatusaidia sana kuelewa kwamba kumbe "it is finished" ni neno ambalo lina uzito mkubwa.